Tangu asubuhi mwekezaji wa timu ya Simba Mohamed Dewji achapishe picha katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na viongozi wa Simba akiandika, nimefanya kikao na viongozi wa Simba kujua changamoto zipo wapi na namna ya kuzitatua, akisema kikao kimekwenda vizuri na kuwataka wana Simba wasife moyo na kuendelea kushirikiana. Kumezuka taarifa nyingi nyingi kuhusiana na baadhi ya viongozi wa Simba kwamba wamekaa kando, akihusishwa mwenyekiti wa wanachama wa Simba kwa maana Murtaza Mangungu, lakini pia wengine wakimhusisha mwenyekiti wa bodi kwa maana Try Again, ambaye pia kwenye chapisho la mwekezaji Mohamed Dewji alikuwepo akiwa na viongozi wa zamani kama Magori pamoja na Swedi Mkwabi. Pia akahusishwa CEO wa timu ya Simba Imani Kajula, ambapo mimi binafsi nilifanya jitihada za kumtafuta Imani Kajula kujua ni kweli yanaendelea haya kuhusiana na yeye kukaa kando, ingawa ukweli ni kwamba Imani Kajula bado ni CEO wa timu ya Simba. Tumeshtushwa na taarifa kwamba wewe umekaa kando ya Simba baada ya mwenendo mbovu.
Sasa mimi niko kwenye mkutano.
Vipi taarifa za kikao za mwekezaji na viongozi wa Simba zimekwendaje? Nini ambacho wana Simba ungependa kuwafahamisha?
Msemaji wa klabu yetu namba unayo Ahmed Ali, please mtafute Ahmed.
Huwezi kutupatia hata kidogo?
Naomba mtafute Ahmed, ndo msemaji wa klabu yetu. Please usimfukuze kazi msemaji wetu, napenda. Kwa sababu hiyo ndo kazi yake. Naweza kuzungumza mimi inakuwa hapana, hapana, ndio maana ni msemaji wa klabu ya Simba.
Sasa kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Simba wameweka picha ya kocha Abdelhak Benchikha na wakiandika mjumbe wa bodi ya Simba CPA Isa Masud na mtendaji mkuu Imani Kajula akisalimiana na kocha mkuu Abdelhak Benchikha leo jioni walipotembelea mazoezi ya timu yaliyofanyika kwenye uwanja wa Mo Simba Arena. Kwa maana wakisisitiza kwamba Imani Kajula ni CEO wa timu ya Simba na ameonekana hapa akikumbatiana na kocha Abdelhak Benchikha, lakini pia akizungumza na nahodha Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wakizungumza mawili matatu, na pia akiwa karibu kabisa na Aubin Kramo akizungumza naye, lakini pia mchezaji mwingine Jobe huyu wakikumbatiana. Sasa unaweza kutafsiri vitu vingi kwamba anawaaga, anapiga nao picha kama anaondoka, lakini kwenye ukurasa rasmi wa Simba wao wamesema ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Imani Kajula alichukua nafasi iliyoachwa wazi na Barbara Gonzalez ambaye alijiuzulu Novemba 10 mwaka 2022. Na huyu Kajula ni moja ya Watanzania ambao ni wazoefu kwenye upande wa masuala ya masoko hasa. Ni mtendaji mkuu wa kampuni ya masoko ya mawasiliano ya EIG Group tangu mwaka 2013. Na Kajula ni mbobezi wa masuala ya masoko na mawasiliano, amefanya kazi NMB mwaka 2006 mpaka 2013, mkurugenzi wa masoko ya maendeleo ya biashara benki ya Posa 2003 mpaka 2006, lakini pia ashafanya kama meneja masoko wa CRDB. Na huyu Kajula katika maboresho ya Simba Day, yani wiki ya maandalizi ya Simba, akiwa AG Group ndo alikuwa sema maandalizi ya wiki ya Simba mpaka ile chake, na ndio kampuni ambayo ilitengeneza mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kwenye upande huo Simba amekuwa ni mbobezi sana, na maana waliamini kwamba kipindi hiki akija kufanya kazi ndani ya Simba basi kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, ingawa hii inawezekana kama changamoto ya klabu zetu kutokuwa na mifumo mizuri ya uendeshaji wa klabu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo direct tunaona kama CEO anafika sana kwenye timu kwa sababu hakuna mkurugenzi wa michezo ambaye angekuwa karibu na timu zaidi, na huyu ukiona elimu yake, uzoefu wake ni katika kutafuta masuala ya fedha ya timu, masoko, kuitangaza timu, angekuwa anajikita zaidi huko, lakini kuna wakati unalazimika kuja kufanya zaidi, kukutana na wachezaji. Mfano katika mfumo sahihi, sporting director ama technical director hao ndio wanakuwa karibu na wachezaji na timu kuhakikisha uongozi wa timu uko nao, kocha anaripoti kwao. Kwa hiyo inakuwa rahisi anapoenda kuwasilisha kwa viongozi, anawasilisha kwa maudhui ya kiufundi, lakini pia anapochukua ujumbe wa viongozi kwenda kwa kocha ama kwa wachezaji, anaupeleka katika maudhui ya kiufundi zaidi. Inawezekana ikawa si hashi sana ama inawezekana ikawa hashi, lakini katika sehemu ambazo anaamini itawasaidia kuwatengenezea mazingira bora kuyapokea na kuutumia ule ujumbe, kulikoni CEO kufika karibu na wachezaji na timu, kwa maana ya Mwingine, achana na masuala ya uongozi wa timu ambapo lazima kuna wakati unakutana na CEO kujua namna gani ambavyo wewe unahitaji katika timu, lakini mkurugenzi wa ufundi ndo daraja bora kati ya uongozi na benchi la ufundi na wachezaji. Ahmed Ali, meneja idara ya habari na mawasiliano, pia anatujuza Simba inakwenda kuweka kambi Zanzibar kujiandaa na mechi ya Yanga dabi Aprili 20 na mechi nyingine tatu, wakisema wanakwenda kujiandaa huko ili wapate matokeo mazuri.
Tumerejea katika uwanja wetu wa mazoezi hapa Mo Simba Arena leo siku ya Jumatatu, ambapo tumekuwa na session nzuri ya mazoezi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, wote wamefanya mazoezi hii leo na jambo limekwenda vizuri. Mlinda mlango wetu Ayub Lakred ambaye alikosekana tangu mchezo wa mwisho wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly kwa sababu ya mambo ya kifamilia, amerejea na hii leo amefanya mazoezi na wenzie. Kwa ufupi ni kwamba kikosi chetu chote kimekamilika, vijana wapo uwanjani wakiendelea na program ya mazoezi. Lakini kesho Jumanne tarehe 16, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, timu yetu itasafiri kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kambi ya siku kadhaa kujiandaa na mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tuna mechi nyingi ndani ya muda huu mfupi. Tuna mechi tarehe 20, tarehe 23, tarehe 26 na tarehe 29. Kwa hiyo kwa utulivu kabisa tumeamua kujichimbia pale visiwani Zanzibar ili vijana wapate muda na mwalimu apate muda mzuri wa kuandaa timu yake kwa ajili ya mechi hizi za back to back ambazo zinaikabili. Ni takriban siku 14 lakini tuna mechi 4. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa namna gani ratiba iko very tight. Kwa hiyo lazima tupate muda wa kutosha kwa ajili ya kujiandaa. Hivyo basi kikosi kitaondoka Dar es Salaam majira ya mchana kuelekea visiwani Zanzibar. Tutakuwa kule kwa muda wa siku 3, siku 4, na baada hapo tutarejea huku Tanzania bara kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine kama ambavyo inavyoonekana kwenye ratiba ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Kwa hiyo Simba inakwenda kuweka camp Zanzibar, na ni utamaduni ambao kwa miaka mingi ulipotea, tukiwa na timu zetu zikijiandaa haswa katika kambi zao baada ya kutengeneza kambi nzuri. Mfano Simba tangu wana uwanja kule Bunju, lakini pia kuna wakati walikuwa wamekaa katika hoteli ambazo kwa asilimia kubwa sana zilikuwa zinawalinda wachezaji, zina mazingira bora na tulivu, na tukashuhudia timu zetu hata kwenye michezo mikubwa ya dabi zikimalizana hapa hapa. Lakini kuna wakati pia focus ya hizi timu muda kama huu, mechi za pili zinakuwa pia katika mashindano ya kimataifa, na sasa mambo yameanza kurudi Zanzibar kuliwapa utulivu mkubwa, na kocha Bilaki Benchikha, kwa mujibu wa afisa habari Ahmed Ali, alisema mara ya kwanza alipenda utulivu mkubwa sana ambao alipata kule Zanzibar katika maandalizi ya kuwavaa timu ya Al Ahly, kama nakumbuka, katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika.